Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho.
My beloved brethren, this is a Wednesday, a day for teachings.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ismael Mwadzombo_Rimba
God of the founder mother, in his servant Ismael_Mwadzombo_Rimba,
ametuleta tena tupate kusikiliza.
has brought us again that we may listen.
Tunapokuja kanisani, lengo ni kusikiliza mafundisho.
Whenever we come to church, the intention is to listen to the teachings.
Uwe na ile njaa ya kusikiliza ile, maana kile unachokitaka kiko ndani ya yale mafundisho.
Be hungry to listen, because all you desire is treasured in the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu anapewa na Mungu ndio yanaleta yale utakayo sasa,
The teachings that the servant of God is given by God are what brings your desires.
ndio atakuletea yale utakayo.
That's what will bring your desire.
Kwa hivyo uwe na njaa ya kusikiliza, uwe na njaa ya kusikiliza, uwe na njaa ya kusikiliza.
So be hungry to listen, and be hungry to listen, be hungry to listen.
Maana Mungu alipopenda ulimwengu tu alimtoa mwanawe wa pekee, kitu akipendacho kuliko vitu vyote.
Because God loved the world and gave his only son. Something he loved so much, more than everything else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakipeana kwa sababu ya kupenda ulimwengu huu ambao ni sisi.
He gave it out for the sake of loving the world, whom we are, us being still sinners.
Tukiwa sisi tungeli wenye dhambi, Mungu akatupenda hivyo hivyo.
God loved us all the same.
Akatupenda kwa sababu tulikuwa wazuri?
He never loved us because we are good. No.
Tulikuwa tungeli wenye dhambi.
We were still sinners.
Akatupenda, akatoa mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
He still loved us and gave his only son, that whosoever will believe in him, not to perish, but have everlasting life.
Umefanya nini?
Whatever you've done, whatever weakness you've done, whatever curse you committed, whatever sin you committed, the Son of God was given by God himself.
Umefanya makosa gani? Ulifanya laana gani? Ulifanya dhambi gani? Mwana wa Mungu alitolewa na Mungu mwenyewe. Ukisikiliza maneno yake uwe na uzima wa milele katika yeye, maana utapata msamaha.
When you listen to his words, that you have abundant life in him, because you'll get the forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kusamehe mtu dunia hii,
There's no one whom can forgive anybody in this world, because all had committed sin and come short of the glory of God.
maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unapofanya dhambi, ile sifa ya Mungu ndio inapungua kwako, maana umemkosa Mungu.
Whenever you commit sin, normally the honor of God is limited in you because you've transgressed before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu yeye akatupenda sana, akatugharamia ili tusije tukaangamia.
And for God loved us so much and bore the cost, lest we perish.
Yeyote aliyeko hapa duniani, umefanya nini?
Anyone in this world, whatever you've committed, whatever sin you've committed, whatever curse you've subjected, when you come to Jesus, you will get the forgiveness of sin.
Umefanya dhambi gani? Umefanya laana gani? Ukija kwa Yesu unapata msamaha wa dhambi, unaokolewa, ili siku za mwisho uwe na nafasi ya kuendea ule mti wa uzima.
You'll be saved. That in the end days, you have a space to go to the eternal life.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi Mungu wa mwanzilishi anene na sisi wakati utufaao.
Amen. So without wasting time, I ask we bow down our heads that to give him a chance to speak to us in good time.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ismael Mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka kwa ajili ya roho zetu Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa Bwana ule usikizi ulio mwema. Naamini umetayarisha kila mmoja wetu Bwana, hata wale ambao hawajafika. Mungu wa mwanzilishi, kaondoe vikwazo barabarani, ukawalete Bwana, tuje tusikilize neno la uzima ambalo Bwana umelitayarisha ndani ya mtumishi wako. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Settle wherever you are. The word is coming right there.
Chukua lililo lako, sikiliza, alafu chukua kilicho chako.
Take what belongs to you. Listen, then take what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome the servant of God.
Watu wako tayari kukusikiliza.
People are ready to listen to you. You tell us every word God of the founder has given you this evening.
Utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo. Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome. Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Ni jioni njema Mungu wetu ametupa.
It's a good evening our God has granted us with.
Tulinda
He has secured us
tangu Jumatano mpaka Jumatano tena leo.
from last Wednesday to this Wednesday again today.
Tuliokuwa nao Jumapili,
For those who were together on Sunday,
rehema zake zimetufunika, tumeletwa pamoja tena jioni.
his mercies have covered us. We've been brought again together this evening.
Tuchoki, maana hatujafika bado.
We'll never be weary because we've not attained yet.
Afikaye huwa amefika,
One attaining normally has destined.
anaacha kwenda.
He'll forsake moving on.
Lakini sisi hatuchoki, maana hatujafika bado.
But for us, we'll never be weary because we've not attained yet.
Kuna mwenye amesema uzima umetosha, ni basi.
There's none who has said he has enough life.
Hakuna mwenye amesema kufanikiwa kumetosha, ni basi.
There's none who has said he has enough prosperity.
Kuna mwenye amesema amani imetosha, ni basi.
There's no one who has said he has enough peace.
Moyo wa mwanadamu kila saa unatafuta
A human heart is seeking every time
utukufu wa Mungu uliopotea
the glory of God that is lost
kwa sababu ya dhambi.
because of sin.
Ndio saa yote moyo wa mwanadamu ni munjaa.
That's why every time a human heart is very hungry.
Hakuna siku mwanadamu ataona ametosheka.
There's no day a human being will feel satisfied.
Hata wale wenye marundukizi ya hela, tena hata shilingi ikianguka hawaiachi,
Even those who own a lot of money, when the shilling drops down, they'll pick it.
maana wanajua elfu bila shilingi si elfu.
Because they know 1,000 is not 1,000 without a shilling.
Wanajua milioni bila elfu, bila shilingi si milioni.
They know without a shilling, a million is not complete.
Hata wewe masikini waweza kuiacha shilingi, haina kazi.
A poor person can leave a coin down.
Lakini yeye ajuaye milioni haiwezi kuwa milioni bila shilingi,
But for him who knows, a million is not complete without a shilling, he'll pick it.
yeye anaiokota yeye. Hata masikini waweza kusema hainunui kitu.
As a poor person, you can say, this one can't benefit me anyway.
Ndio moyo wa mwanadamu saa yote, utukufu uliopotea pale Eden kwa sababu ya dhambi, moyo wa mwanadamu ni njaa saa yote kutafuta Mungu.
That's why a human heart every time, the lost glory in the Garden of Eden because of sin, a human heart is every time hungry to seek for that glory.
Ndio ni heri wewe uliye na njaa hiyo,
That's why better you who is hungry that way,
ambaye hata jioni ya leo
that even this evening you've thought
umeona uje pamoja ukiwa na njaa ya kusikiliza la Mungu.
to come to the unity, being hungry to listen to the word of God.
Karibuni sana mlio hapa, mlio nje.
Welcome so much. Those who are here and outside there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlioacha shughuli zenu, hamkujali ni jioni,
Those who forsook your cares, you never cared about the evening hour.
mmechagua fungu jema kukaa miguuni mwa Bwana Yesu.
You've chosen a good fold, abiding in the feet of Jesus.
Mungu awabariki.
May God bless you so much.
Nilipata kibarua mahali, mchungaji akaniambia enda ukafanye.
I got a job somewhere. The shepherd of the Lord told me, go and work.
Nimefunga kweli makaratasi nyumba yangu,
I had covered my house with polythene papers truly.
lakini kwa kule kupenda
But for the love I had,
nikapata kitu.
I got something.
Nikaacha makaratasi yakae hivyo,
I left my house in the condition it was.
nikaja pale kwa ofisi pale, nikamwambia ile contract uliniambia nikafanye,
I came to the office. I told him the contract you gave unto me.
humo ndani nimeona nitapata pikipiki.
In there, I feel like I'll buy a motorbike.
Tena nimesikia kuna fungu la kusaidia nyumba ya mama mwanzilishi house.
I can have something to help Mwanzilishi House construction.
Nikamnyoshea bahasha, ndio
I gave a parcel unto him.
na nina nyumba inaanguka.
My house was falling down that time.
Na bahasha hiyo ilikuwa haipungui mifuko 60 ndani.
And it was more than 60 bags in that envelope.
Hicho kilichokuwa humo ndani ilikuwa haipungui mifuko 60.
What was in the envelope? It was more than 60 bags.
Basi alinipa mkono akaniambia Mungu akubariki sana.
So he shook my hand and told me, may God bless you so much.
Kamwambia hiyo ni mwanzilishi, nyumba ile iendelee.
I told him that is for Mwanzilishi House to be constructed.
Akanipa mkono tena akanisema, Rimba, Mungu wa baba missionary akubariki sana.
He shook me again and said, Rimba, may God of our founder, father missionary bless you so much. Okay.
Nimefunga karatasi
I had covered the house with polythene papers.
kando na lile ambayo nakusudia, mwana alikuwa amechukua mkopo, hilo nalo nikatoa nguvu kulifanya kwa pumzi ya Mungu.
Besides the loan I testified to, I was strengthened to do that matter too by the breath of God.
Basi nikaamini mkono huu nimepewa huu
Okay, I believed the shaking of the hands.
ni radhi kwa baba muombaji,
This is the contention from him.
nitapata nyumba.
I'll get a house.
Nikapata nyumba.
I got the house.
Wakati nimefunga makaratasi ya lailoni, maana ukuta waanguka, lakini Bwana akanijalia kusikia sauti yake.
At a time I covered with polythene papers because the wall was falling down. But the Lord enabled me to listen to his voice.
Kwa hivyo halikujengwa tu na wamama pekee.
So it was not only constructed by women only.
Lina kazi, nilitembea vumbi limejaa kutoka juu huko vumbi.
It was so dusty, I went there from the top to the ground.
Milango mingine ni ya mabati ya huko vyooni, kwa bathroom.
Some doors ought to be repaired, and
Haya, kwingine maplamba wamechonga.
other areas the plumbers have,
Kulikuwa kuna kuvuja kwa mifereji hawajamaliza.
some pipes were leaking.
Huku chini kulikuwa kumeanza kuwekwa milango ya vioo.
Down here, they were still mounting the doors.
Ni jengo ambalo sawa sana mwana umemzaa alafu ukose kumtunza.
These are building that. Like a child you've begot, then you fail to take of him.
Umenunua napkin moja waseme inatosha.
You've bought one napkin and say it's enough for him.
Ni hiyo hiyo ufue, hiyo hiyo ndio ufunge, hiyo ndio ufunge.
The same, you cover him, wash, cover and wash again.
Hata watu watakataa kumshika huyo mwana.
People can't even carry that child.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jengo ambalo linastahili kuwa na wasichana au wamama kadha, kazi yao ni kutunza hilo jengo peke yao.
A building that deserves a number of women taking care of that house.
Kila asubuhi wanasafisha vioo nini.
Every morning they clean all the window panes.
Si ni mkutano mpaka mkutano ndio rangi ipakwe.
Not from crusade to crusade. That's when you paint.
Na fedha hiyo itatoka wapi?
And where will the money come from?
Hizo fedha za kutunza jengo kama ile itatoka wapi?
The money to repair that house, from where?
Watu hujenga mijengo kama ile ni ya biashara, wanakodisha, hiyo pesa ndio wanatunza nao mijengo ile.
People normally construct such a building for business, they rent. Then the money, they take care of that house.
Haya, sisi tulijenga kwa imani, kwa kusimamiwa na baba mchungaji.
Now we construct it by faith, managed by the founder, by the father.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona wale waliokuwa wanasimamia jengo lile kwa wamama kulala pale, kukawa kumekuwa introduced fund, kumewazwa angaa malipo fulani, si malipo lakini angalau
That's why you see for those who are managing that hall, they thought of some cost.
ilikuwa ni kitu motisha ya kuwa angaa hata wamelala wakiondoka magodoro yamechafuka, mattress zingine zimepasuka, neti zimeraruka, haya vitanda vinataka kurekebishwa, rangi ya hilo jengo.
It was a motivation at least. When they leave, the mattresses are dirty. Some are teared apart. The nets are teared apart. Now the beds ought to be repaired. The paint for that building.
Haya, mkaleta siasa, pesa zinaenda wapi?
Now you brought the politics, where does the money go?
Haya, hivi tutalitunza na nini sasa?
Now how will we take care of that building?
Si kwamba ilikuwa ni malipo, angalau ni njia ya sisi wenyewe ya kutafuta kitu cha kutunza hilo jengo.
It wasn't the payment. At least a way for us to keep that building clean.
Alalaye humo angaa atoe ni 500, ni 200 kwa siku au nini.
One sleeping there at least to give something little.
Haleluya.
Hallelujah.
Rangi itatoka wapi?
Where will the paint come from?
Neti zimepasuka itatoka wapi?
The nets are teared apart. Where will they come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Aisha.
Okay then.
Haya, juzi tukaminyana mule, nasikia wamama, hapana ni jengo letu.
Now, the other day we struggled and struggled.
Wakaondoka wako acha kitu.
They left without anything.
Haya ni jengo lenu, mnalala hata kwa korido nasikia.
Now your building is stay even in the corridors.
Hata kiafya si sawa.
Hygiene is not well.
Kila jengo likijengwa linakadiriwa natakana lale watu wangapi kwa room.
When a building is constructed, normally a number of people is measured for that building.
Kusukumana kwa korido wapi? Sasa si ungwana.
How you're congested there is not noble.
Haya, tutarudi mnaosimamia jengo lile, turudi ile njia ya zamani.
Now we'll get back. Those managing that building, we get back to the old system.
Amen.
Amen.
Lalaye humo angaa kile kitu kidogo cha kitoka, tanunua sabuni na rangi, ni jengo letu tulitunze.
One sleeping there, at least something that when you leave, we can buy soap and the paint. Our building, we take care of it.
Haleluya. Si kwamba tumekodisha.
Hallelujah. We've not rented to anybody. Okay.
Maana tukisema nyote mlale huko halitoshi.
Because when you say all of you to sleep there, it's not enough for everybody.
Haya, sasa apataye nafasi, haya turudie utaratibu huo tena huo.
Now, one getting a chance. Okay then. We get back to the same system.
Jiko ni moja lile, jiko hilo liwe moja, lakini pale haya angaa rangi ndio hiyo mtapaka, sisi twaenda
Only one kitchen. The kitchen to be one. But that building, okay then. At least something to buy the paint. Okay.
Unakubaliana nami au hamkubaliana mimi?
Do you concur with me?
Watu hujenga mijengo wanakodisha kila mwezi wapate pesa ili wanatunza hilo jengo.
People construct and rent every month to get the money and keep the house clean,
Rangi kichakaa wanapaka ili wapangaji wafurahie.
to paint the house more and more.
Sisi hatuna biashara hiyo.
We don't have that business with us.
Ndio ikawa imewazwa angaa lalaye humo,
That's at least for anybody sleeping there.
maana tuko wengi, toe kile kitu kidogo.
Because you are many, you give something little.
Si kwamba tumemkodishia, lakini angalau
We are not renting, but at least
ni njia ya kubariki watu.
this is a way to bless people.
Angaa huku nyuma tupate rangi,
At least we get the paint later.
na hata huyo anayefagia humo angalau amefagia, amepangusa vioo, naye nguo imechafuka, anaweza ambiwa sabuni ndio hii.
And once sweeping and keeping the house clean, him too or her can be told something is here for you.
Sio ndio dunia?
That is the world then.
Kwani mmeokoka hamjui dunia?
Are you saved not knowing the world?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, hivi imechakaa rangi tutatoa wapi?
Now, where will we get the paint to paint the house?
Mzee Zombo wa Mundalu.
Zombo.
Haya, tupatie rangi tupake jengo.
Now, give us the paint.
Maana ninyi. Haleluya.
Hallelujah. Okay. No, no, no.
Haya, wandugu huko mwasemaje?
Brothers, what do you say?
Na wamama huko na huko mwasemaje?
And women, what do you say?
Hapana.
No, no, no.
Haya, ninyi mliokuwa mkisimamia jengo hilo, rudini na ule utaratibu wa kwanza ule.
Now, for you who are managing that building, go back to your first system.
Haleluya.
Hallelujah.
Jiko ni moja lile, hata huko nyuma tumevunja huko.
The kitchen is only one. We've broken the other side.
Kula kile kile, kila mmoja anakula hicho hicho.
The same food for everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini haya, wataka humu
But now then, you want to sleep in that building. Now something.
pate rangi na shuka imechakaa,
We get the paint and the sheets are old.
tunanunua.
We buy new shades.
Amen.
Amen.
Na godoro limechakaa, tunanunua.
The mattresses are old. We buy more mattresses.
Rangi imechakaa, choo imesakama.
The paint is worn out. The toilets are blocked, okay?
Maintenance. Hiyo inaitwa maintenance fund.
Maintenance. That is the money for the maintenance.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Kwa hiari lakini.
Willingly.
Amen.
Amen.
Haya, kama mtalemea kwa sadaka kadogo ndio kila tununue rangi huko,
Now, if you will depend on the little alms to buy the paint and everything,
ila injili itaenda mbele kweli.
how will the gospel move forward?
Amen.
Amen.
Hapana.
No, no, no.
Hiyo inaitwa
That is called
maintenance fund.
the money to maintain the building.
Na hata wewe silala humo unaweza kutoa pia.
You doesn't sleep, who doesn't sleep there, you can give something also.
Ukisema hii ni maintenance fund
And say this is made for the maintenance of that building.
ya Mwanzilishi House, unabarikiwa.
Mwanzilishi House. You'll be blessed.
Sio kusukumana kwa korido huko, hapana.
Not congesting yourself in that building.
Nafasi imejaa, haya makao yako humu humu.
The spaces are full. There are other places right here.
Huo ndio ungwana huo.
That is being noble that way.
Maana tumeokolewa, yatakana tuwe wangwana pia.
Because we've been saved, we want to be noble.
Na kuna kazi.
And there's work to do.
Baada ya mkutano mashimo yote huwa yamejaa, yanataka kutapishwa hii yote.
After the crusade, we need to exhaust.
Na kila nyumba inapojengwa, lile shimo la taka huwa tulipiga mahesabu capacity yake ni ya watu wangapi.
And whenever any building is constructed, normally the septic tank, we've measured the capacity for how many people.
Haya, mmejazana humo nyote, maji
Now you've all congested yourself, then filling all the septic.
Silitafurika kabla ya mkutano haujaisha.
It will be full before the end of the crusade.
Na shimo halichimbwi mpaka tuna calculate.
And normally it's not dug before we calculate.
Na tulifanya hivyo ndio tukachimba lile shimo pale nyuma.
And we did that and dug the septic tank.
Mahesabu capacity ya kubeba taka
The number for this waste
za watu wanaokaa kwa nyumba hii
of people who stay in that building.
ndio linachimbwa sasa, tukalichimba.
That's when the septic tank is dug down.
Kila kitu ni mahesabu.
Everything in.
Haya, ninyi mnasema ni letu, mnalala hata kwa corridor, hata kwa humu, nyote mnategemea hapo ndani.
Now you say these are buildings, sleeping in the corridor, in the streets. All of you depend on that.
Katikati ya mkutano inavuja.
Before the end of the crusade, it's flooded.
Na baada ya mkutano kuna kazi, mashimo yamekuwa topu hapo.
And after the crusade, there's a lot of work here.
Trip moja ya exhauster kwenda tupa 20,000 na kila trip.
Only one trip for the exhaust, more than 20,000.
Haya, zimetoka wapi hizo pesa?
Where will the money come from?
Kuleta lori la kutapisha shimo la taka, trip moja imejaa ni 20,000 kwenda mbele.
Bringing the lorry to exhaust all that stuff. More than 20,000, one trip.
Hata hivi itaongezeka, maana gharama imepanda ya petroli.
Right now, it will be more because the cost is very high.
Hapana.
No, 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 no.
Wasimamizi wa jengo hilo, turudie kusimamia hivyo hivyo.
All who are responsible there, we get back to the old system.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili angalau
At least,
tusimpe pepo nafasi
lest we give the devil a chance,
na tusiingie dhambini.
and lest we get to sin.
Tukiomba Mungu wa mwanzilishi, iko siku itafika kila mmoja atalala mahali pazuri.
When we pray to God of the founder, there's a day will come, everybody will sleep in a good place.
Kila mmoja atalala mahali pazuri.
Everybody will sleep in a good place.
Mungu anatuwazia mema.
God is thinking good of us.
Mungu anatuwazia mema.
God is thinking good unto us.
Mungu wa mwanzilishi anatuwazia mema.
God of the founder is thinking good unto us.
Hata utabiri wa mtumishi wa Mungu mwenda zake kwamba tupate kando ya hapa uwanja wa nafasi.
Even the prophecy of the man of God that you get a place out of this, a very open field.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumeshaupata.
We've already got the field.
Tumeshaupata.
We've already got the field.
Amen.
Amen. Okay.
Mtajua tu.
You'll just know one time.
Tumeshaupata na mtajua.
We've already got the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Kwa hivyo kesho keshoni kila mmoja atalala mahali pazuri.
So, in future, everybody will sleep in a good place.
Lakini tusisukumane hapa.
But let's not congest ourselves in that building.
Kwa korido watu wanatandika kwa korido wapi?
In the corridors, you spread your bed.
Si ungwana, hata watu wa health wakija.
It's not right. When the officers come, it's not good.
Hapana. Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Naamini hapo tumepatana.
I believe we've joined our hands there.
Na wapangaji Crusade Organizing inaitwaje?
Our committee.
COT.
The COT of the crusade.
Mpange viongozi wa idara, alafu mnaita wandugu na wadada kwa mawazo
You plan, or the leaders of the departments, then you call brethren for opinions,
ili kujua masaidiano yatakuweje kusafisha hapa na pale.
at least to know how you will help each other to clean this area.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Maana Mungu anafanya kazi.
Because God works.
Tusomee
Read for us.
Warumi.
Romans.
Warumi 8.
Romans 8.
Mungu anafanya kazi, anasemaje?
God works. What does he say?
Na wale wampendao Mungu.
With those who love him, God.
Ndio hao hao anawapatia mema.
Those are the same people he gives good things.
Sasa lazima tuwaze ikiwa Mungu anafanya kazi na wale wampendao Mungu katika kuwapatia mema.
So we need to think, if God works with those who love him, God, in giving them good things, he doesn't give good things to everybody.
Hapatii mema kila mtu, ni wale wampendao.
Only those who love him.
Lazima tuwaze basi,
We need to think then,
kumpenda Mungu ni kupi?
what does it mean to love God?
Maana anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapa mema.
Because he works with those who love him in giving them good things.
Sasa mwanadamu ni utafute, ikiwa Mungu anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, sasa tafuta kumpenda Mungu ni kupi?
So a human being needs, if God works with those who love him in giving them good things, so seek to know what does it mean to love God.
Je, ni kule kuimba na kusifu tu peke yake?
Is it only singing and praising?
Je, ni kule ni kuja kanisani kila Jumapili tu na kwenda nyumbani?
Is it coming to church every Sunday and going back home?
Ndio umeshapenda?
That you've loved God?
Mbona basi hafanyi kazi na mimi na yule na yule?
Why doesn't he work with me and other person there?
Mbona basi abariki yule na yule na yule na yule?
Why doesn't he bless everybody then?
Lakini wasikia mwingine ameona Mungu, Mungu amefanya kazi pamoja naye kwa kumpatia mema,
But to hear one having seen God, God has worked with him in giving him good things.
na sio tunaenda kanisani.
And we are all going to church.
Lazima utafute ikiwa anafanya kazi na wampendao.
You need to seek around. If he works with those who love him.
Sasa kumpenda Mungu ni kupi?
So what does it mean to love God?
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Ndio mimi husoma alafu nikajiuliza maswali.
I normally read and question myself.
Anasema anafanya kazi na wampendao huyo Mungu.
He says he works with those who love him.
Hafanyi kazi na kila mtu.
He doesn't work with everybody.
Maana kama angekuwa anafanya kazi na kila mtu, basi hakuna ambaye angesema sina amani.
If he could be working with everybody, no one could be lacking peace right now.
Hakuna mwenye andaye kanisani angesema sina amani,
No one could be going to church and say, I don't have peace.
au ni mgonjwa, au sina kufanikiwa hapa na pale.
Or maybe it's ill somewhere. Or maybe I've not prospered anywhere.
Kama kuingia ndani ya kanisa na kusifu Mungu tu ndio kupenda Mungu, basi ingekuwa hakuna mwenye shida.
If getting to church and praising God only, that means loving God. So no one could be having any problem.
Lakini anasema
But he says,
anafanya kazi na wale wampendao.
he works with those who love him.
Kazi gani?
Which work?
Katika kuwapatia mema, katika kuwaponya, katika kuwafanikisha.
In giving them good things, in healing them, in prospering them.
Anafanya kazi na wale wapendao.
He works with those who love him.
Si wote anawafanikisha, si wote anawaponya, si wote anawapa amani, ni wale wampendao Mungu.
Not all prospering them, not all healing them, not all giving them peace, only those who love him, God.
Wampendao Mungu. Sasa ndio utafute kujua kupenda ni kupi.
Those who love God, you need to seek to know what does it mean to love God.
Ikiwa anafanya kazi na wale wampendao,
If he works with those who love him,
basi kumbe hapa mimi hajafanya kazi maana sijapenda.
so he has not worked here because I don't love him yet.
Bwana nipe kupenda.
Lord, give me to love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunashuhudia tukaona Mungu pale.
That's why we testify. We saw God there.
Sasa usiombe tu Bwana na mimi nijalie kuona Mungu kama Rimba alivyoona Mungu au kama Yohana alivyoona Mungu.
So don't pray, God enable me to see you like Rimba saw, or maybe how John saw you, God.
Jifunze Mungu alionekanaje kwa huyu
Learn how did God manifest himself to this person and to this other brother.
na kwa ndugu yule, hata aone muujiza ule.
For him to see this miracle,
Amefunga karatasi na za kununua tofali ziko,
he had covered the house with polythene papers. He had the money to buy the bricks,
lakini akakatila Mungu.
but he obeyed that of God.
Huko ndio kupenda huko.
That way you mean loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo ndio tumeanza na tuenda mbele.
We've started that way and moving forward.
Tusomee tena, hawajasikia.
Read for us again. They've not heard.
Nashukuru maana wananiangalia, hakuna anayelala.
I'm grateful. They are very sober looking at me.
Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you so much. May God bless you.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulichaguliwa kweli ili uhesabiwe haki
You are chosen truly, that you may be justified,
na utukufu wa Mungu uwekwe ndani yako, lakini paka upende kwanza.
and the glory of God to be set in you. But it's until you love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulichaguliwa, nilichaguliwa,
You are chosen, I was chosen too.
lakini si kwamba atafanya kazi maana ulichaguliwa.
But it doesn't mean he'll work because you are chosen.
Paka upende,
It's until you love.
maana anafanya kazi na wale wapenda.
Because he works with those who love.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nikapewa mkono.
That's why I was given the hand.
Akarudia tena Rimba.
He repeated again, Rimba for you.
Wewe Rimba wewe. Basi akaishika hiyo bahasha akasema,
So he held the envelope and said, Rimba for you.
wewe Rimba. Yaani nyumba ya mwanzilishi, na anajua tabu zangu, anajua mizigo nilionayo, mizigo ya karo, nyumba inaanguka.
Mwanzilisha was okay, and he knew my problems. He knew the burdens I had, the burdens of school fees, the house is falling down. Okay.
Tena akaniangalia tena, unasema ni nini?
Again, he looked at me again and said, what do you say this means?
Sema hiyo ni nyumba ya mwanzilishi house.
This for Mwanzilishi house to be constructed.
Akasema Mungu akubariki.
He shook me again and said, God bless you so much.
Tena akaniangalia tena, unasema?
He looked at me again, what do you say?
Sema.
He said, okay.
Akasema Mungu akubariki.
He said, may God bless you so much.
Nilio Nilitoka hapo ofisini nasikia amani sijaisikia.
I left the office feeling the peace I've never felt before.
Kumbe hivyo nimetemewa mate na mtu wa Mungu.
Yet that we have been spatted on by the man of God.
Amen.
Amen.
Aliomba, na kwa maombi yake na ya mama mwanzilishi
He prayed. And by his prayers and the founder mother's prayers,
ndio ikapatikana kitu.
then the house was found.
So lazima ujue kiwa Mungu anasema anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema, katika kuwaponya ni wale wapendao,
So we need to know, if God says he works with those who love him, in giving them good things, in healing them those who love him.
si wote.
Not all.
Sasa kupenda ni nini?
So what does it mean to love?
Ni kuamrika kwa maagizo yake.
Is being commandable in his commandment.
Anasema ungameni dhambi zenu
He says, confess your faults,
ninyi kwa ninyi na kuombeana.
you to each other, and pray for one another.
Afichaye hatafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kuziacha atapata rehema.
One covering will never prosper. But whoso confesses and forsaketh will get the mercy.
Wewe wasema ni aibu.
You say it's shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya huamriki sasa, hupendi, unahesabiwa hupendi Mungu.
Now you are not commandable, counted not loving.
Maana kupenda Mungu ni kuamrika kuja kwa neno lake.
Because loving God is being commandable to come to his word.
Alisema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe
He said when we say we don't have sin, we are deceiving ourselves.
na kweli haimo ndani yetu.
And the truth is not in us.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea na kutusafisha na udhalimu wote.
But when we confess our faults, he is faithful and just. He'll cleanse us from all unrighteousness.
Hiyo ni amri yake.
That is his command.
Maana kilicholeta mashaka na tabu ndani ya mwanadamu ni dhambi.
Because what brought problems to a human being is sin.
Ndio Yesu alitoka juu mbinguni kuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
That's why Jesus came from heaven to earth to salvate men from their sins.
Lakini ile akusafishe mpaka ukubali kwanza.
But for him to cleanse you, it's until you accept.
Panasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
He says, repent, for the kingdom of God is nigh.
Wewe wasema ni aibu mtu kama mimi.
You say it's shame, one like me.
Basi umekataa amri ya Mungu, umekataa njia ya kutakasika.
So, you've denied the command of God. You've rejected the way to sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema leteni zaka
He said, bring tithe
kamili ghalani mwangu,
completely in my house.
mkanijaribu kwa njia hiyo,
Prove me in that way
muone kama sitawamwagieni baraka hata msiwe na nafasi ya.
if I won't pour you blessings that will lack space to keep.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
And I, for your sake, I'll rebuke the one who's devouring.
Huyo alaye nitamkemea huyo.
One devouring, I'll rebuke him.
Oh.
Okay.
Sasa mimi siwezi poteza pesa zangu
You say, I can't lose my money.
kutoa mahali hujui zinaenda wapi.
Giving, not knowing how it's spent.
Umekataa kuamrika na Mungu.
You've denied to be commanded by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay then.
Mungu hatafanya kazi na wewe.
God won't work with you.
Hafanyi kazi.
He won't work.
Maana anafanya kazi na wampendao.
Because he works with those who love him.
Na kumpenda Mungu ni kushika amri yake na kuitenda.
And loving God is keeping his commandments and putting into action.
Umeimba, umesifu,
You've sung and praised.
hata umeomba, lakini uamrike sasa kutimiza la Mungu.
You've even prayed, but be commandable now. Fulfilling that of God.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Ndio anasema katika Yohana
That's why it says in John.
14, Yohana mwenyewe sasa 14 mstari wa 21.
John 14, the book of John 14. John 14:21.
Kwanza soma mstari wa 15
First of all, read 14, 15.
alafu uruke uende 21.
Then you go to 21.
Yohana 14:15 alafu uruke uende 21.
John 14, 15. Then John 14:21.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda kujidhihirisha kwake.
If ye love me, keep my commandments. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Mkinipenda mtashika amri zangu.
If you love me, then you will keep my commandments.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Him with my commandments and keeping them, that is the one who loves me. And him who loves me shall be loved by my Father.
Ni Yesu anasema huyo.
Jesus says so.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
And I love him and manifest myself unto him.
Hata pasipo na kitu pawe na kitu, hata pasipo na amani pawe na amani, hata pasipo na uzima pawe na uzima.
Where nothing is, something to happen. Where no peace is, peace to happen. Where no life is, life to come.
Maana umenena hata yale ulificha baba, ulificha mama,
Because you've spoken what to hid your father and your mother.
umetii. Mungu anasema usionee haya aibu Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
You've obeyed God saying, don't be shy of the gospel. Because it's the power of God that brings salvation.
Bwana ataonekana huu.
Lord shall be seen in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Aisha.
Okay then.
Ndio ukisema napenda Mungu, mbona basi afanye kazi kwangu?
That's why when you say you love God, why doesn't he work in you?
Mbona afanye kazi kwa huyu na kwangu asifanye?
Why should he work in somebody, not in you?
Maana ndugu au dada unaishi wokovuni, lakini huamriki kwa la Mungu.
Because your brother or sister in salvation, but you are not commandable in that of God.
Unaishi utakavyo wewe, wafanya utakavyo wewe.
You live as you wish. You do as you will.
Kuna mahali wafika hili hapana, na ni la Mungu vivyo.
There's an area you say no for this, and it's of God all the same.
Basi Mungu hatafanya kazi,
So God won't work with you because you are not rulable.
maana hutawaliki, unaenda utakavyo wewe.
You move as you will.
Waimba kweli, lakini una maneno ambayo ni kinyume, ambayo si amri ya Bwana.
You are truly singing, but you have issues that are contrary, that are not the command of the Lord.
Unayatenda na kuyatimiza.
You are not fulfilling it.
Mungu hatafanya kazi na wewe.
God won't work with you.
Kutakuja maneno hata watu washangae.
Issues will come, people will be surprised with it.
Dada huyu na ndugu huyu, mbona aingie kwa maneno haya?
This sister or this brother here. Why should he get to these issues?
Kuna nini?
What is happening here?
Kuna mahali hukupenda Mungu.
There's an area you never loved God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kupenda Mungu ni kuamrika, kuamrika, kutimiza neno lake.
Because loving God is being commandable. Being commandable. Fulfilling his word.
Napiga makofi, naitwa pasita.
You are clapping well. You are called a preacher.
Mmoja akawa pasita
One was a preacher,
kuhani,
a priest.
akaacha madeni kwa mjane, maana alikuwa hapendi Mungu.
He left the dates behind because he never loved God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondoka, akaacha mama madeni, akaachia mama.
He left and left the mother with the debts.
Wadeni wakaja wachukue watoto waende wakafidia.
The creditors came to auction the children for compensation.
Ukisoma Wafalme wa Pili,
When you read 2 Kings,
naona ni mlango wa 4, mtasoma wenyewe.
I think for you read in your own time.
Mwanamke mjane akamwendea Elisha.
The widow went to the man of God, Elisha.
Elisha, wajua mume wangu alikuwa kuhani? Najua.
Elisha, you know, my husband was a priest.
Sasa alienda na si unajua hayuko tena duniani.
He passed away, you know very well.
Aliacha madeni.
He left the debts.
Na wale wenye kudai wamekuja wachukue watoto wao.
And the creditors have come here to auction my children.
Oh. Sasa niombee kwa Mungu,
No, now, pray for me to God.
niombee kwa Bwana.
Pray for me to the Lord.
Sema hapana.
He said no.
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your home?
Ah, mimi sina kitu.
I don't have anything with me.
Sasa mwenye kitu ndiye anapewa, na asiye kitu hata kile alichonacho hunyang'anywa.
So, one with something shall be given more. And one without, even the little he had will be denied.
Una kitu wewe?
Don't you have anything with you?
Ah, ni mafuta kidogo.
Only some little oil.
Hiyo ndio kitu.
Okay, that is something for you.
Uamrike kwa hiyo kidogo.
Be commandable in the little you have.
Majirani kwanza, bakuli zao ujaze.
Neighbors first. Their bowls to be filled.
Haya ndio watoto wako sasa.
Now your children later.
Ni kidogo, ni mimi na watoto wangu tukarange tule tufe.
It's little for me with my children to fry and die.
Hiyo hiyo majirani kwanza.
The same neighbors first.
Bwana, ukiona mtu anakupa kitu huwa ana vingi.
When you see someone giving you something,
Si ni vile ameamrika kupenda jirani.
it's only that he's commandable to love you as a neighbor.
Na ninyi msione ndugu dada anafurahia kutumikia Mungu ndugu,
And don't see a brother or sister happy to serve God.
hata alifaa ndugu yule akafaa ndugu yule.
He gave something to somebody and somebody.
Sasa mkiona mahali kuna upungufu, ndugu, je, hapa pia kuna upungufu?
So when you see
Never.
some shortages, you call him.
Ah.
Okay.
Amen.
Amen.
Ndugu dada anajizoeza kutenda la Mungu mahali amesikia na mahali ameona nguvu anayo na amehimizika kutii la Mungu.
Brother or sister, you are learning to do that of God where he feels like doing and where he has something to do and is commandable to that of God.
Sasa mkiona ndugu dada ana upungufu,
So when you see a brother or sister,
maana ana shughuli fulani,
because he's working somewhere,
haya sasa dada, ndugu, hata hapa napo kuna upungufu, sijui utasaidia upande gani.
now brother or sister, we need something here. Will you help us truly?
Wataka kuchosha wa ndugu na wadada.
You are tiring people.
Amen.
Amen.
Sasa atafanya si sauti ya Mungu, ni sauti zenu.
Now, he'll do not the voice of God.
Kesho atachoka huyu ndugu.
Your own voices, he'll be tired tomorrow.
Atafanya si kwa amri ya, si kwamba ameamurika na Mungu, umemwamuru ninyi.
He'll do not being commanded by God. You've commanded him or her.
Kesho atachoka, mtamregesha nyuma ndugu huyo, dada huyo.
Tomorrow you'll tire him.
Ndio missionary akasema, missionary baba yetu wa imani alisema, mimi nilikuwa nikamsikiza sana.
That's what a missionary said. Our founder father of faith used to say, I used to listen to him very much.
Anasema mimi si kila aniombaye nampa, hata kama ninacho, kama sisikii sifanyi.
He says, for me, not anyone requesting something, even if I have, when I don't feel like giving, I won't give you.
Siamuriki, sisikii hela nifanye hivyo.
If I don't feel, then I give unto you.
Lakini hata hujaniomba nikisikia nafanya.
But before you ask me, when I feel, I'll give unto you. Okay. I was surprised with him again.
Nikamshangaa na baba. Si Mungu anasema ombaye akuombaye mpe.
God said, whoever is asking you, give unto him.
Anasema maana nitakupa alafu nitanungunika.
He says, for me, no. Because I'll give you then mama later.
Maana ilikuwa sijasikia hapa moyoni.
Because I was not willing in my heart.
Nitakwambia haya ndugu, nimesikia.
I'll tell you, fine, brother, I've heard you.
Bwana akifanya njia.
Should the Lord make a way?
Lakini kama sisikii,
But if I don't feel like giving you, no, I won't give you.
Lakini nikasikia,
But should I feel like giving unto you?
hata hujaniambia nitafanya.
Before you tell me, I'll do something for you.
Sasa nyinyi mkiona ndugu anakusikia kutoka kwa Mungu, amesaidia mzee Zia au mzee Nenino au ndugu Yohana.
So when you see a brother helping somewhere,
Sasa kukiwa na shida, basi huku kuna upungufu huu na huku kuna shida hii.
then when you have a problem, you go unto him, we have this and this problem with us.
No, ile ya capital letter.
In capital letters, no, don't do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, kila mmoja anatende kama alivyokusudia mwenyewe, si kwa huzuni wala kwa lazima, bali kwa hiari.
The Bible says, everybody to do as he decreed in his heart, not with sorrows or force, but willingly.
Na Mungu humbariki mtu kama huyo.
And God blesses such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilijialo nawaambia.
What comes unto me, I'll tell you straight away.
Amen.
Amen.
Ukisoma Wakorintho wa pili 9 anasema kila mmoja na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
When you read 2 Corinthians 9, he says, everybody to do as he determined in his heart, not forcefully or with sorrows.
si kwa huzuni wala kwa lazima, na Mungu
And God,
humpenda mtu huyo, maana ametenda hivyo kwa kuamrika kutoka moyoni kuliko kwa hiari, si kwa lazima.
loves such a person because he has done so, being commanded from his heart, which is willingly, not by force.
Mungu humjaza wingi wa neema ili azidi kuwa mkarimu na kutenda.
God will fill him with much grace that may continue being kind and doing.
Tusomee hiyo 9
Read for us 2 Corinthians 9,
mstari wa 6
6
mpaka 8.
to 8.
Wakorintho wa pili 9:6 mpaka 8.
2 Corinthians 9, 6 to 9.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa,
Endelea.
ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every, every good work. As it's written, he hath dispersed abroad, he hath given to the poor, his righteousness remaineth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
He says, one sowing sparingly will reap sparingly, and one sowing bountifully shall reap bountifully.
Kwa ukarimu naye kwa kusikia kunakotoka moyoni, sawa sawa na mtu Mungu anavyomwagiza yeye.
Bountifully meaning from down your heart, according to how God commands one.
Ni ukarimu.
Kindness.
Kwa kusikia
Through willingness.
kutoka moyoni mwake
From down your heart.
pasipo kulazimika, maana ni Mungu amesema naye.
Without any force, because it's God who has spoken unto him.
Anapanda iwe ni kwa wingi, lakini kwa kusikia kunakotoka moyoni.
He'll sow much, but willingly from his heart.
Si ati wewe una madaraka gani, fungu lako ni hili.
Not with your rank, this is a portion for you.
Na wewe dada una kazi kubwa, wewe ni wa 1,000.
And you, sister, you deserve 1,000.
Na wewe ndugu ni manager, wewe ni wa 2,000.
And you, brother, your manager, you deserve 2,000 shillings. No.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza,
When you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you,
baraka hizi zitakujia
these blessings will come unto you and follow you.
na hiko ndio kupenda Mungu,
And that's what you mean loving God.
na hapo ndio baraka zinakuja.
And that's where blessings will come.
Haleluya!
Hallelujah.
Twendeni polepole hivi.
Let's move slowly that way.
Ndio anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
That's why he says everybody to do as he purposed, not grudgingly or of necessity.
Na ninyi mkiona ndugu dada anafanya maneno kwa kupenda kwake, si kwa huzuni, maana ni kwa kusikia kutoka moyoni, mnamfuata hata mahali hasikii, mwamtaka atende, basi atafanya, kesho atachoka.
And when you see a brother or sister doing something willingly, you follow him where he doesn't feel like doing. You want him to do something. So he'll do but be tired tomorrow.
Huyo ndugu atachoka, dada huyo.
That brother or that sister will be tired tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Anasema kwa sababu huyu anafanya
He says, because this one is doing
kwa kupenda kutoka moyoni, si kwa huzuni, Mungu anaweza kumjaza kila neema kwa wingi,
through love from the heart, not with grudge. God can fill him with all the grace that when you have any kind of subsistence,
ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna, yaani Mungu atamjaza kila namna ya riziki za kila namna,
meaning God will fill him with all the grace
ili mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
that you may surpass more in every good work.
Maana iliandikwa, ametapanya, amewapa masikini haki,
Because it was written, he has dispersed and given to the poor,
haki yake inadumu milele.
his righteousness remaineth forever.
Ndio huyu aone mema na huyu asione.
That's why we want to see good things and want not to see good things.
Mungu afanye kazi na huyu, huyu asifanye kazi.
God to work with this person and never work with this other person.
Huyu anakupenda ambako huyu hana.
No one like this one. This one loves that this other person doesn't have.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu anafanya afanyalo si kwa huzuni, ni kwa kusikia kutoka moyoni, kama Bwana anavyomwamuru na kama anavyopenda.
One does what he does, not with grudge, through willingness from the heart, as the Lord commands him, and as he loves as a person.
Bwana anafanya kazi naye.
The Lord will work with him.
Unataka Mungu afanye kazi na wewe?
You want God to work with you?
Mwambie Bwana, nijalie
Tell the Lord to enable you
kuwa yule apendaye,
to be one who loves, one who is commandable and obey the will.
aamrikaye kutii mapenzi yake. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hicho nacho ni kipawa cha Mungu hicho.
That's a gift of God too.
Ujaliwe roho ipendayo,
Be enabled a spirit that loves,
isikiayo na kutenda la Mungu.
that feels something and does that of God.
Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika na kuzitenda, huyo ndiye anipendaye.
He says, him with my commandments and keeping them and doing them, that is the one who loves me.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
And one loving me shall be loved by my Father,
na mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe.
and I with the Father will come and manifest ourselves.
Hata pasipo na uzima, uzima ufanyike.
Where no life is, life to happen.
Hata palipo na makaratasi ili yaondoke kujejiwe huu.
Where polythene papers are to go away and blocks to come in.
Oh, kuna upendeleo.
Okay? There's favoritism.
Mbona yule amefanywa vile? Amefanywa na nani?
Why is this person succeeding this way?
Na ni Mungu amejidhihirisha huo.
And it's God who has manifested himself.
Maana hata karatasi liko, lakini kile cha kuleta jiwe au simiti
Because when papers were there, but what to buy the materials,
tujenge kwa Bwana kwanza.
he brought to the Lord first.
Si kwa Gideon kwanza, kwa Bwana kwanza.
Not to Gideon, to the Lord first.
Ndio kwa Gideon baadaye.
Then to Gideon later.
Au yasema kwa Gideon alafu kwa Bwana.
Does he say to Gideon and then to the Lord?
Ni kwa Bwana kwanza.
It's to the Lord first.
Basi ukiona baraka haziji, huwa unaanza kwa Gideon kwanza.
So when you see blessing not come, you are going first to Gideon.
Mzee Ndegwa.
Pastor Ndegwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Au kinasema kwa Gideon kwanza.
Does it say to Gideon first?
Kinasema kwa Bwana na kwa Gideon.
To the Lord and Gideon later.
Lakini ukiona sasa Mungu hafanyi kazi, wewe umejaa kwa Gideon, kwa Gideon, na Gideon habariki mtu, maana ni mwanadamu wa kawaida.
But to see God is not working, you are full of, you go first to Gideon. Men don't bless him.
Lakini ukajaliwa kwa Bwana kwanza, Mungu anafanya kazi pamoja na wewe.
But should you be enabled to the Lord first? God will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atusaidie jamaa.
May God help us, dear.
Yote haya ni ufunuo wa baba missionary.
All this is the revelation of Founder Father.
Yeye alikuwa hatoki jasho, hata sisi tunatoka jasho na yeye alikuwa hatoki jasho anaponena.
He could not sweat that time. He never used to sweat when he used to minister.
Lakini maneno yanaingia ngii moyoni.
But the words were sticking down in the hearts till you feel saved.
Hata unasikia kuokoka. Anasema haleluya.
He says then, hallelujah.
Asante baba yetu.
Thank you.
Maana anayanena si kwa akili, yana uwezo wa Roho wa Mungu.
Because he was speaking not by knowledge, by the power of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama kare hurudi tungeregesha vugede.
If the old could be rewinded, we would have rewinded.
Ndio mara nyingine waweza kulala ukaona basi ndiye huyo utani kama ambaye hata unasikia furaha, baba amerudi.
Normally you can sleep and figure him coming back.
Sema ni nini hii?
What is it? When it's much love to him.
Ni kule kupenda sana. Masema oh.
You say,
Haleluya.
hallelujah.
Tusomee Yohana tena.
Read for us again, John.
Mbona ni pazuri hapa?
Very good.
Anasema yeye aliye na amri zangu yeye na kuzitenda na kuzishika.
He says, him with my commandments and doing them and keeping them, keeping meaning doing them.
Kuzishika maana yake ni kuzitenda. Huyo ndiye anipendaye.
That is the one who loves me.
Amri ya Mungu inasema, enyi watoto, tiini wazazi wenu, mheshimu baba na mama.
The command of God says, you children,
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, duniani upate heri, ukae siku nyingi.
obey your parents. This is the first commandment. With a promise you live long on earth.
Wewe sema baba hana akili.
Now you say your father doesn't have the understanding.
Tena wataka Mungu ajidhihirishe kwako.
Again, you want God to manifest himself unto you.
Utakuwa na degree, lakini degree yako itakuwa zero.
You'll have a degree, but all futile, because you are not blessed, because you don't love God.
Maana huna heri. Maana hupendi Mungu. Umeacha amri ya Mungu.
You've forsaken the command of God.
Unatukana mzazi.
You're insulting your parent.
Ndio mimi nikaja hapa mwaka huo wa 70 sasa nimeisha.
That's why I came here emaciated, 1976, tuberculosis, asthma with me, totally destitute.
Kifua kikuu, asma, sina mbele wala nyuma. Moyoni nimejaa vita na babangu na mama.
My heart full of battles to my father and my mother.
Mungu hakufanya kazi na mimi.
God never worked with me.
Mpaka niliposikiza baba missionary na wahubiri wake, nikaregeshwa kwa la Mungu hii.
It's until I listened to the father missionary and his preachers, I was taken to the word of God back.
Nikaambiwa, mwana we, shida hizi si kurogwa, unaishije na baba na mama?
I was told, you as a son, these problems are not caused by witchcraft. How do you live with your father and your mother?
Nikawaambia mhubiri wa kwanza ndiye kaa naye.
I told the first preacher I stayed with.
Nikamwambia hata hivi ninavyozungumza baba sina amani naye.
I told him, as I speak right now, I don't have peace with my father.
Akanambia basi huo ndio uchawi wako sasa, si kwamba umerogwa.
He told me that is it. That is your sorcery. It doesn't mean you are bewitched.
Mungu anasema heshimu baba wako na mama.
God says, honor your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, duniani upate heri ukae siku.
This is the first commandment with a promise. On earth you may be blessed and live long.
Ndio Mungu atafanya kazi na wewe.
That's when God will work with you.
Hata kama hukujaliwa kusoma, lakini una amani na baba na mama, kwamba sikusoma baba kwa sababu baba hakuwa na uwezo,
Even if you are not enabled to go to school, but you have peace with your father and your mother, that I didn't go because he never had the capacity.
hunung'uniki.
You don't murmur him.
Bwana Mungu atafanya kazi.
The Lord God will make a way.
Utaanzisha biashara kwa sababu una heri.
You will start a business because you're blessed.
Utaanzisha tu kuuza tomato kidogo, uone unaongeza kabeji, kesho unaona ni groceries.
You'll start selling tomatoes. You'll be adding more cabbages. In future, a full grocery.
Kesho una change biashara nyingine.
Then in future, you change to another business.
Uone kesho umejaa kuwa mfanyabiashara mkubwa humu, na elimu kubwa huna.
Then you become a very big business person around. And you don't have that knowledge, blessedness, because you're enabled to love God in fulfilling his word.
Heri, maana umejaliwa kupenda Mungu kwa kutimiza la Mungu linasema heshimu baba na mama.
It says, honor your father and your mother.
Mimi nikajaa kumtukana, hana akili, hajui kutunza boma.
I was full of insulting him. He can't keep the home.
Nilifika darasa la 6, hii akili imeoshwa hii.
I got to standard 6, my understanding was corrupted, thinking of dropping out of school.
Nawaza kuacha shule niende Mombasa nikaoshe masufuria ya Waswahili.
I got to Mombasa and working as a domestic worker.
Kijana lakini unatumwa kitunguu kwa mbio.
A boy, but you are sent to buy onions very fast.
Haya, kuna nazi.
Go prepare the coconut.
Kuna nazi. Na hapo kutumwa na mama wasema huu ni upuzi, mimi ni mwanaume.
You prepare the coconut. And when you are sent by your mother, you can't.
Lakini huko kuna nazi bro.
In town, you are preparing coconut.
Hatukupata heri
We were not blessed.
mpaka niliporegeshwa kwa la Mungu hii.
It's until I was brought back to the word of God, to the command of God here.
Kwa amri ya Mungu hii. Ndio heri ikaja huu.
That's when the blessedness came.
Ndio mnaniona hapa.
That's why you see me here.
Ndio Mungu anasema yeye anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema.
That's why God says, He works with those who love Him in giving them good things.
Yeye hana upendeleo yeye.
He is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema enyi wake tiini waume, na waume pendeni wake zenu.
He says, you wife be submissive to your husbands, and you husbands love your wives.
Wewe wasema mimi siwezi, mume kama huyu, mke kama huyu.
You say, I can't do that. A husband or a woman like this one here,
Nawe utakuwa na bidii na makalikuleta na malaptop plus plus ya biashara hii na biashara hii.
you will have many plans with you for various businesses,
Lakini kwa sababu mke unamuita hana akili, na Biblia inasema ukisoma waraka wa Petro 3:7 anasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, ni chombo kinyonge, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
but because you devalue your wife, and the Bible says, 1 Peter 3:7, it says, you husbands, dwell with your wives with knowledge and giving honor to the wife. This is a weaker vessel. That's when will be the heirs of life, and your prayers won't be hindered.
Hilo ni la Mungu hilo.
That is of God too.
Wewe wamuita mpumbavu hana akili.
You call us stupid and worthless.
Oh.
Okay.
Haya.
Okay then.
Utakuwa kila jioni unavaa miwani na mahesabu makubwa makubwa ya mamilioni.
Every evening we'll be having your glasses and very big plans and sleeping very late, midnight.
Hata unalala saa 6 za usiku. Wasongeza paka hapa miwani.
You are moving your glass
Hata waona gii umepata milioni 5.
and see a profit 5 million.
Ikifika siku ya biashara imeenda zero.
During the business, all futile.
Mahesabu umejaza mafaili tu ya mahesabu.
The files are full of plans here.
Na hapa mke humuoni kitu.
And you don't value your wife here because you don't love God.
Maana hupendi Mungu. Apendaye Mungu anashika hili la kuheshimu mke.
One loving God will keep this one to honor her.
Mungu atafanya kazi na wewe.
God will work with you.
Tusomee tena hiyo Yohana yetu.
Read for us again the book of John.
Samahani. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
If ye love me, keep my commandments. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunalo la kuombea. Mungu nijalie
So we have the word to pray upon.
kupenda Mungu.
God enable me to love you.
Roho yangu iamrike kutenda mapenzi yako.
My soul to be commandable to do your will.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kupenda Mungu ni kuzishika amri zako Bwana.
Because loving God is keeping his commandments.
Na siwezi mwenyewe, bali wewe ndio unaweza kuniwezesha.
And I can't on my own, but you can enable me.
Kutaka nataka Bwana, lakini siwezi mwenyewe.
I truly will, Lord, but I'm not able myself.
Nijalie kuweza.
Enable me to be able.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huwezi mwenyewe bila yeye.
Because you can't without him.
Mbona ndugu huyo Mungu afanye kazi naye, na dada hapa Mungu afanye kazi naye, na mimi hapa usifanye kazi nami?
Why should God work with this brother here? And this sister God to work with her? And I'm here, God not work with me because I don't love.
Maana mimi sipendi. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Absolutely.
Acha.
Okay then.
Mwingine yuko yeye,
One is there.
wakati wa shida ndio utamwona atapatapa sasa.
At a time of problems, he'll wander around.
Kwa sababu mimi sikutoa zaka, maana hajapewa nguvu za kupenda Mungu.
Because I never gave tithe. Because he has not been given the authority to love God.
Mambo yameharibika, anatafuta Mungu wakati mambo hayako sawa.
Things are distracted. He is seeking for God at a time things are not okay.
Amani hakuna, ndio anatafuta Mungu.
No peace, he's seeking God.
Amani hakuna, ndio mlango wa kanisa ataujua.
When there's no peace, he'll know the church door.
Mambo hayaendi vizuri, ndio atajua zaka iko wapi.
Things are not moving well. He'll know where there's tithe.
Lakini akifanikiwa, kwa sababu hajajaliwa kupenda Mungu,
But once he prospers, because he's not enabled to love God,
kukimbilia kwake Mungu ni siku za shida.
he's refuging to God at a time of problems only.
Na Mungu anasema katika Yeremia 22:21,
And God says in Jeremiah 22:21,
mimi nalisema nawe siku za kufanikiwa kwako,
I said with you during your prosperity, but you never listened to me.
lakini wewe hukusikia, na ndio imekuwa desturi yako tangu ujana wako.
And it's your culture from your childhood.
Mungu huzungumza na mtu hata siku za kufanikiwa kwake.
God talks to somebody, even in your prosperity.
Hangoji shida imekuja ndio azungumze na wewe.
He doesn't wait for problems and talk to you.
Hata ungama dhambi hii, hata una afya zako,
That confess the sin, however well you are,
hata mambo yako mazuri,
and things are very well.
huwa anazungumza, njia hii si sawa, mbona wewe unapita na mkeo,
He normally talks, this way is not right for you. Why are you fighting your wife?
na mbona wewe wakesha humu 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 mtaani humu
And why do you stay in the village overnight?
na manyumba ya ulevi, tabia hii si nzuri.
And in the liquor centers, God normally talks to somebody.
Mungu huwa anazungumza, lakini roho ikiwa haijaumbika kutii, kupenda,
But if you're not created to obey and love him,
Ndio anasema tusomee tumalize.
That's why he says, read for us,
Yeremia 22:21.
Jeremiah 22:21.
Anasema mimi nitakuondolea wapenzi wako.
He says, I'll take away your beloved.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapenzi wako nitawaondoa.
Your lovers, I'll take them away from you.
Ndio waweza kuona ndugu mara amefanikiwa,
You can see a brother at times he establishes,
mara njia zake zimekwama.
at times he is stuck in life,
Maana huyu anapofanikiwa mwingine hakumbuki Mungu, ana roho ya kutojali,
because normally for him, when he prospers some, he doesn't remember God. He doesn't care.
anakumbuka Mungu siku za shida.
He remembers God at a time of problems only. Jeremiah
Mlango wa 21 Yeremia mstari wa 22 mpaka 22, 21 mpaka 22.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
22, 21, 22. I spake unto thee in thy prosperity, but thou saidst, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity. Surely then shall thou be ashamed and confounded for all thy wickedness.
Anasema hii ndiyo imekuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu.
He says, this is your culture from your youth, not obeying my voice.
Kwa hivyo upepo utawalisha wachungaji wako
So the wind will eat up all your pastors, and your lovers shall get to captivity.
na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatayarika
Surely that time you'll be ashamed
na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako.
because of your wickedness.
Ndio mbona kufanikiwa kukuja kwa ndugu kwa dada kusiendelee,
That's why? The prosperity not to endure in somebody.
kufanikiwa kupona kukija kusiendelee.
The healing not to endure in somebody.
Ndio pingamizi ziko, kuumwa kuko,
Fine pains are there.
lakini mtu huyu au ndugu huyu au dada wewe,
But this brother or this sister here,
kufanikiwa kunapokuja, je, una hofu ya Mungu ya kutii Mungu?
when prosperity comes, do you have the fear of God?
Mwingine anapofanikiwa ndio amejaa uasi.
When one prospers, he is full of rebellion.
Akiwa huku na huku amefanikiwa, utaona ni mkali nyumbani, hataki mazungumzo na mke.
When he has prospered all round, he'll be very harsh, not talking to anybody at home.
Mkali, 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 mkali.
Very harsh to everybody around.
Maana hataki kuambiwa hapa kuna hili, hapa kuna hili.
Because he doesn't want to be told there's this and this to be done here.
Zikiisha ndio sasa anatafuta amani.
When the man is finished, he'll come for peace.
Dada, Bwana asifiwe.
Praise God, my wife here.
Ni desturi yake hiyo.
That is his man of life.
Zikiisha ndio desturi yake, ana amani na mtu.
When no money, he's seeking for peace with the wife.
Lakini amefanikiwa
But when he prospers,
Nairobi, akija anasema na appointment Mombasa.
I head to Nairobi. When he comes, he says, I'm busy in Mombasa.
Malindi.
Malindi. Okay.
Nilikuwa nikaona ndugu mmoja miaka ya missionary.
I used to see one brother during the era of missionary.
Tamuona amekuja Mariakani.
You'll see him coming to Marekani.
Haya Mombasa.
Okay, then to Mombasa.
Ndio huyo Malindi.
There he is to Malindi.
Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Na huko nyumbani
And at home,
mke analia.
the wife is crying.
Mara kazi zimesimama.
At times the works were stuck.
Naye alikuwa mjenzi mzuri.
And he was a very good mason.
Wakati wa kufanikiwa kwake hafanikiwi kupenda mkewe.
At a time of his prosperity, he doesn't prosper to love his wife.
Ndio ilikuwa desturi yake hiyo.
That was his man of life.
Hata leo aliacha mama huyo na watoto, na watoto wakubwa, wasichana wazuri wazuri.
He left that wife with very good girls and boys.
Alikuja akamwacha mpaka kesho,
He left that woman even to the future
akaenda kwa mipango ya kando
and went to affairs out of marriage because of this man here.
kwa desturi hii hii. Mwingine yeye anatafuta Mungu wakati wa taabu.
One is seeking for God at a time of problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Taona ana amani na watu wote.
You'll see him with peace.
So Mungu wetu hana upendeleo, ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa maudini mwanadamu zina yeye Jehova.
So, our God is no respect of persons. It's God who saves. And the issues from death belong to him, Jehovah.
Lakini anasema anafanya kazi na wampendao.
But he says, he works with those who love him.
Ukiona hafanyi kazi mahali, usikate tamaa.
When you see he's not working somewhere, don't despair.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Tafuta kujua hapa hajafanya kazi nami
Seek to know, he's not working with me in this area.
ni kwa sababu sijafanikiwa kupenda,
Is it because I've not prospered to love
kutii la Mungu.
and obeying that of God?
Au ni vita tu pepo ananipiga ili nisiendelee kufuata la Mungu.
Or maybe these are the battles from the devil, lest I continue following that of God.
Maana hata ukapenda pepo atakupiga vita hivyo hivyo.
Because however you love, the devil will still fight you back.
Lakini asimamaye kupenda kwa kutii, hata katika dhiki anapenda.
But one standing to love and obey, even in tribulation loving,
Hata katika dhiki anapenda, Mungu atafanya kazi.
in problems still loving, God will work with him.
Je, wewe una desturi gani?
Which manner of life do you have?
Mimi nikawa na desturi ndani ya nyumba yangu.
I had a manner in my house.
Nikikwazwa kidogo kuongea nashindwa na mtu huyo.
When I'm offended, talking to such a person, I could not talk.
Lakini na desturi siachi chakula.
But my manner, I could not forsake food.
Hata umenikwaza basi nisile chakula nyumbani.
So you offend me, I boycott eating at home.
Lakini kuzungumza na mtu nimekwazika naye ilikuwa nashinda.
But talking to one who has offended me, I could not talk to her.
Desturi ya mtu hiyo ambayo huwa inamtenganisha na Mungu.
That is somebody's state that normally separates him from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikaona naombewa kupona lakini hakuji.
So I used to be prayed for, healing could not come unto me because I have a manner that doesn't please God from my youth.
Maana nina desturi ambayo haipendezi Mungu tangu ujana wangu. Na ujana si kwamba ni tangu ujana wa kuzaliwa.
And it doesn't mean from the time you are born.
Ujana wako ni leo hivi.
Your youth is today.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajikuta niko hapa shinani hapa.
I found myself, I'm in the root place here.
Hata watu wa Mungu wanauliza, Narima, kwani ni nini?
The man of God asked, Rimba, what's wrong with you?
Wewe unastahili kupona.
You ought to be well.
Kazi ulizonazo hapa Miracle, wewe unastahili kubarikiwa na kupona.
The works you are doing in miracle. You ought to be blessed and be healed.
Lakini nikawa na desturi ambayo haipendezi Mungu.
But I had a manner that never pleased me.
Mtu wa uchungu saa yote tu.
One of bitterness every time.
Kakitu kadogo, desturi.
Something petty. Okay.
Nikiingia ndani ya nyumba, pepo ananiambia mbona huyu amepanga vitu huko na wewe ulikuwa umepanga huko.
When I get to my house, the devil tells me, why has she arranged these items in this side?
Lakini desturi sio ya kuacha chakula. Akipika chakula,
But when she cooks food, everything down.
lakini kuongea na mtu si.
But talking to such a person, I could not talk to her.
Kimwili hicho kikawa kinanitenganisha na Mungu.
That kind of state was separating from God.
Na bidii kuungamalana, lakini nashindwa, mbona uzima hauji kamili?
So diligent to confess, but I'm failing to know because there's an area I don't please him, God.
Maana nina mahali sipendezi Mungu. Siamuriki.
I'm not commandable.
Nina desturi.
I have a manner with me.
Desturi.
A manner.
Desturi.
A manner.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi angalia desturi gani yako unayo inakutenganisha na Mungu.
So look very, which manner of life do you have separated from God?
Yaweza kuwa hata mkeo amekuzoea, hata havimkwasi tena.
Maybe your wife is used to you. She's no longer offended by you.
Lakini je, hiki ni kimungu?
But is it a godly way?
Yaweza kuwa hata mumeo amezoea kwamba hata kikuona umepika chakula na umeweka mezani na huli, anajua huyu aonekana hana amani.
Maybe your husband is used to you. Seeing you cooking food and not eating, she knows you don't have peace with it.
Hata azungumzi na wewe, anakuacha walala, utalala jikoni, utalala mtaruni, anajua leo yaonekana mama huyu amekwazika.
He doesn't talk to you. He leaves you, sleep wherever you sleep, knowing you are not good today.
Hata akiuliza, ukiulizwa kesho, mbona jana ulilala kule mitaruni?
When he's asking maybe, when you're asked in the following day,
Korido ya kwenda washroom, kwani wewe hunijui?
why did you sleep in the kitchen? Don't you know me?
Basi anakujua kweli huyu na amekuzoea kweli, lakini nawe desturi yako hii Mungu atafanya kazi.
So he knows you well, and he's used unto you. But your manner, God won't work with you because you don't love God.
Maana hupendi Mungu. Utafuta uzima hautakuja.
You'll seek for wellness, it won't come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema.
That's why he says, he works with those who love him in giving them good things.
Ndio uangalie pepo anakufanya mtumwa kwa desturi gani, si upenda Mungu.
Look very well. How does the devil enslave you?
Mimi mpaka nilipofundishwa ndio nikajua mimi kumbe sipendi Mungu.
It's until I was taught, then I knew I don't love God.
Mtu wa uchungu saa yote, na Mungu anasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
One of bitterness every time. And God says some die of spirit vexation, or to say, we come from death and get to life because love brethren.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima unakaa ndani yake.
One hating his brother is a murderer and no life abiding in him.
Mimi uchungu huu saa yote nyumbani huu.
For this bitterness with me every time at home.
Je, nikaitwa leo, je naenda mbinguni?
Suppose I'm called today, will I get to heaven?
Nikajibu mwenyewe hapana.
I say to myself, no.
Nikasema Bwana nataka uniokoe.
I said, Lord, I want you to save me.
Oho, akaona kumbe Rimba ameanza kupenda sasa.
He saw me now, I'm ready to love.
Mpaka wewe mwenyewe utake
It's until you are ready yourself
kutoka katika mabaya.
to get out of evil.
Na Yesu alisema atakaye na aje.
And Jesus said, whosoever wills, let him come.
Ujue hali yangu hii, desturi yangu hii, huku sikupenda Mungu, huku mtu wa kuchafuka na maneno madogo madogo tu.
You should know my state here, my manner here. I don't love God in this manner. One who is violent because of petty things here.
Hata watoto wanajua baba huyu au mama huyu, ukimwona hii ujue amechafuka.
The children know very well you are violent that time.
Basi nawe utaona mgeni wako ni shetani saa yote, maana una desturi isiyopendeza Mungu.
So the devil will be visiting you every time. Because you have a manner that doesn't please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kataa hali kama hiyo,
Reject such a state in you,
maana Mungu anataka afanye kazi.
because God wants to work.
Anasema
He says
atutukuze
to glorify us
kwa kutupatia mema,
in giving us good things.
lakini ni wale wapendao, wasio na desturi za kuchukiza Mungu,
But those who love, who don't have a manner to offend him, God, going to evil side.
kuenda kwa machafu. Na Yesu alimwaga damu ili atutakase.
And Jesus shed the blood that he may cleanse us.
Wewe unaishi na uchafu, maana umempa pepo nafasi, hujapenda Mungu.
You live with defilement because you've given a devil a chance in your life.
Desturi ya ukifanikiwa unaingia mahali ambapo waongofu hawastahili kuingia, unalala magesti.
A manner when you prosper, you get to places said people don't get in. You sleep in the guest house.
Haleluya!
Hallelujah.
Desturi ambayo inachukiza Mungu, maana shetani amekufanya mtumwa, umenyang'anywa neno kupenda Mungu.
That's a manner which is offending God so much. Because the devil has made you a slave. You've been denied something, the love of God.
Wewe una desturi gani?
Which manner of life do you have?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mahali gani pepo amekufanya usipende Mungu?
Which area has the devil denied you to love God?
Mwambie Bwana jioni ya leo, naona Bwana sina kufanikiwa hapa na pale, na maana hufanyi kazi nami, maana mimi sina kupenda.
Tell the Lord this evening, I see, Lord, I don't prosper here in this other area because you don't work with me, because I don't love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na desturi sio ya kuamrika, isiyo ya kutii sauti yako, isiyo ya kuenda kwa mapenzi yako.
I have a manner that I'm not commandable, which doesn't obey your voice, which doesn't work in your will.
Na nimefanywa hivyo mtumwa na shetani.
I've been enslaved by the devil here.
Na Yesu ulikuja
And Jesus, you came
kuniondolea uhadui niliokuwa nao kati yangu na Mungu.
to remit the enmity I had with God.
Niokoe, unifanye kuwa mpya.
Save me here and make me a new creature.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forevermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una desturi ya kutopenda Mungu wapi?
Which manner of life do you have that doesn't please God?
Anasema hii ndio hali umekuwa nayo tangu ujana wako.
He says this is your manner from your youth.
Umuzee, lakini una desturi ya kutopenda mahali, ya kutotii mahali.
You are old, but a manner of not loving, not obeying.
Ndio maana Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working.
Omba tufunge macho.
Ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzo, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kusikia neno lako jioni ya leo. Wewe unafanya kazi na wakupendao katika kuwapatia mema, na ulichagua ndugu yule, ukachagua dada yule ili ufanye kazi pamoja naye, umhesabie haki, umtukuze. Utukufu wako hujauamuru pale, maana amefanyika kutopenda. Shetani amemfanya asipende. Moyo wake umefanywa mgumu na shetani asipende kweli yako, ili usije ukafanya kazi pamoja naye. Mjalie kila mmoja anayekujia jioni ya leo ambaye amepewa utumwa na shetani wa desturi ya kutopenda, ya kutoenenda katika njia zako. Ndio maana wapenzi wake unawaondoa kila saa, hata hajapoona mwangaza leo, kesho giza linaingia. Hajapoona kufanikiwa leo, hata hajaposema asante Mungu umeanza kunifanikisha, kesho giza linaingia. Maana ana mahali, ana desturi isiyo ya kupenda, isiyo ya kutii, inamgawanya na wewe Bwana. Ukamjalie kila mmoja yeye Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu. Moyo upendao, uamrikao, maana unasema yeye aliye na amri zangu na kuzipenda atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kupenda ni kuamrika. Tujalie kipawa hicho cha upendo, cha kuamrika, cha kutii agizo lako, ili tufikie ahadi zako ulizomwamuria ndugu yule hata afikie uzima. Umjalie kupenda. Sante Bwana kutenda na kutimiza, ukaponye kila desturi inayomgawanya ndugu yule na dada yule, aliye hapa, aliye nje. Kuishi mtu wa kuchukizwa nyumbani kwake, kuishi mtu wa uongo, wa mizaha, wa chuki. Desturi hiyo imemgawanya na wewe, hata huwezi kufanya kazi pamoja naye. Sante Bwana na kushukuru. Naamini hatuwezi wenyewe, ututakasaye ni wewe Bwana Yesu, maana uwezo na utukufu uko na wewe Bwana tangu milele na sasa na hata milele. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved,
Kinasema chuo Yuda 1:24.
The Bible says, Jude 1:24,
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae ni Bwana Mungu
him who can keep you from falling is the Lord and our Savior in Christ our Lord.
na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu. Tukufu na yeye na enzi na uweza tangu milele na sasa na hata milele.
The glory is with him and the dominion and the mightiness from ever and now and even forever.
Ukimwamini yeye na umwambie nitakase, mimi na desturi hii ya kutopenda, unajua wewe mwenyewe uweza nao yeye wa kukutakasa, hatuwezi wenyewe.
When you believe in him and tell him, cleanse me, I have this manner with me of not loving. You know yourself. He has the power to cleanse you. We can't on our own.
Mwambie Bwana, nipe wewe uwezo,
Tell him, Lord, give me that power.
unitakase, unijalie moyo na roho ipendayo iamrikayo kwa mapenzi yako, nisiishi kwa desturi zangu zinazokuchukiza wewe.
Cleanse me, enable me a heart and spirit that loves and commandable to your will. I should not live in my manner that offends you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tuchagua Baba, tuhesabie haki, tutukuze, lakini wewe unafanya kazi na wapendao katika kuwapatia mema. Aliye na amri zako na kuzishika, huyo ndiye akupendaye Bwana. Ulisema Bwana Yesu atapendwa na Baba Mungu, nawe utampenda na kujidhihirisha kwake. Hata pasipo na uzima paingie uzima. Ponya watu wako Baba desturi zinazowagawanya wewe na Mungu. Hatuwezi kujiokoa wenyewe Bwana Yesu, neema yako Bwana, neema yako ndio yatosha. Mjalie kila mmoja moyo upendao, roho zao ziamrike kutenda mapenzi yako Bwana. Ukawaponye desturi ya kutotii sauti yako siku za kufanikiwa kwao, wanakutafuta wewe siku za shida. Hilo si pendo na hiyo si imani. Wakubwa kwa wadogo waajaliwe kutii, kupenda siku za mema, siku za mabaya, wajalie kupenda Bwana, maana pendo ndilo utimilifu wa sheria. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, atuwezeshaye ni wewe, mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Ninakushukuru Bwana Yesu kutenda kutimiza. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuombe Mungu afanye njia.
Then we pray to God to make a way.
Ndugu mmoja atufungie ibada.
One brother to close with a prayer.
Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako Ismael_Mwadzombo_Rimba. Nalitukuza jina lako Baba kwa pendo lako la ajabu. Tuma mwanao Kristo duniani kuja kuwa pamoja nasi katika ulimwengu uliojaa dhiki. Sante kwa uaminifu wa kipekee na mwajalia mtumishi wako kuzungumza jinsi tulivyo, maana maswali yamejaa katika nafsi zetu tukijiuliza, kwa nini huyu apokee na mwingine asipokee? Lakini umezungumza katika hali za uaminifu na usahihi ulio mwingi ndani ya mtumishi wako ya kwamba tofauti ni katika kupenda. Baba Mtakatifu, basi tusaidie kama kila mmoja jinsi vile ambavyo amelia kutoka kwako Mungu wa mwanzilishi, tusaidie tuumbike jinsi vile ambavyo nataka, ili tukapate kukutana na mahitaji yetu, tukapate kukutana na matamanio yetu. Mungu tusaidie. Si kitu ambacho ni cha rahisi, ni kitu kilicho kizito na kigumu, na ndio sababu umezungumza kwa uaminifu. Basi tusaidie mwana wa Mungu jinsi vile ambavyo tumekulilia katika jioni ya leo, na matamanio ya mtumishi wako ni sisi wote tukutane na mahitaji yetu. Mungu tusaidie. Katika jioni ya leo memtumia mtumishi wako vilivyo kuzungumza kwa usahihi na ujasiri ulio mwingi. Mwana wa Mungu mbariki, usimpungukie yeye pamoja na nyumba yake. Ni mwanadamu na mahitaji yaliyo mengi, anatutakia makubwa, anatutakia mazuri. Yesu mwana Mungu, hata yeye katika jioni ya leo jinsi vile ambavyo ametutakia, usimpungukie hata yeye pia, yeye pamoja na nyumba yake. Asante mwana wa Mungu le juu. Nikijua hakika Bwana kila mmoja jinsi amelia, mwana wa Mungu naamini utamuumba jinsi vile ambavyo unataka, ili sisi wote tukapate kukutana na mahitaji yetu. Mungu, asante kwa pendo lako la ajabu. Haya yote Tungeyapokea ni kwa ajili ya uaminifu wa ajabu uliompa mtumishi wako missionary Mzee Elisha. Usiwapungukie kuliko mdogo kuliko mkubwa katika nyumba hiyo, usiwapungukie. E Mungu, uwabariki kwa njia ya kipekee, jina lako likapate kutukuzwa. Tumeanza ibada hii mikononi mwako na hivi nairudisha tena mikononi mwako. Mwana wa Mungu, tusaidie tuondokapo mahali hapa, kila mmoja akapate kumpa kuyatafakari maneno yako na kuyafanyia kazi na kuyatilia matendo. Ewe mwana wa Mungu, tusaidie tu ili pendo lako likapate kuumbika, tukapate kuweza kuamrika jinsi vile ambavyo umezungumza ndani ya mtumishi wako katika jioni ya leo. Safari zote nazikabidhi mikononi mwako mwana wa Mungu, ukapate kuwatangalia kila mmoja ambaye ametoka nyumbani kwake hakuna amani, ajaposikia neno hili akapate kukutana na mahitaji yake, amani yako ikapate kuzidi. Mwana wa Mungu aliyetoka kwa amani nyumbani akapate kukutana na amani yako maradufu. Asante mwana wa Mungu uliye hai, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni ahadi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sote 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 sote.
Amen.